Ni siku kadhaa tu tangu Gigy Money atangaze kwamba ameokoka na kuwa muumini mzuri ambaye anahudhuria kanisani kila siku Jumapili kwenda kufanya ibada, kumwomba Mungu. Hili ni jambo zuri sana ambalo Gigy Money amelionyesha na kuwa mfano mkubwa wa kuigwa kwa baadhi ya watu. Money aliweza kutangaza kwamba ameokoka na kumrudia Mungu wake, na kwa sasa tabia zote mbaya ambazo alikuwa akizionyesha ameziacha, na hii ni baada ya video ambazo ziliweza kumuonyesha kipindi cha nyuma akiwa katika moja ya kanisa kubwa akihudhuria ibada ya Jumapili na akiwa mbele ya madhabahu akiwa anaombewa hapo katika hilo kanisa. Gigy Money aliweza kufunguka kwamba ameamua kumrudia Mungu wake na kuwa mwenye tabia njema ya kuweza kupendezwa na kila jamii na kumrudia Mungu wake kufanya ibada mbalimbali. Na Jumapili hii rasmi aliweza kuonekana katika hilo kanisa akiwa anasikiliza neno zuri, neno la Mungu, akiwa mbele kabisa hapo mbele ya madhabahu akiwa anasikiliza neno kutoka kwa askofu ambaye alikuwa akitoa neno la Mungu. Jambo hili liliweza kupendezwa sana na mashabiki kuweza kushuhudia tena Gigy Money amerudi katika tabia njema, tabia za kuweza kupendezwa na kila mtu baada ya kuendelea kufanya mazuri zaidi, kuonekana katika ibada mbalimbali. Na hii Jumapili aliweza kuonekana hapo katika moja ya kanisa kubwa akiwa anafanya ibada na kusikiliza neno la Mungu. Haya ni mazuri ambayo mashabiki wameweza kumpongeza sana Gigy Money kutokana na yale ambayo ameweza kuyaamua rasmi kuokoka na kumrudia Mungu wake, kufanya mema zaidi, kuhudhuria ibada mbalimbali, kumwomba Mungu ndio jambo zuri ambalo Gigy Money kwa sasa amekuwa akilifanya na kuendelea kumwomba Mungu apate mume wa kuweza kumuoa kwa sababu miaka imeenda mno. Hivyo anahitaji ndoa aweze kutulia katika maisha yake mapya ambayo kwa sasa ameanza, kuachana na mapombe, kuachana na mambo ya klabu, kuachana na tabia za kudanga. Huyo ni Gigy Money, bali si mwingine kwa sasa amekuwa mlokole, ameokoka. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine. Ni mimi mtangazaji wako kutokea hapa Bongo Mpya TV. Asante sana kuendelea kuwa nami, asante.